Zika muda sio mrefu ni mechi kati ya Simba dhidi ya Biashara United kutoka pale mkoani Mara, 3-0. Mnyama akimaliza shughuli mapema tu kipindi cha kwanza, huku kipindi cha pili Meddie Kagere akiendeleza ule mzimu unaoandama Simba kukosa mkwaju wa penalty. Ni kama kipindi cha pili Mwamnyanyi tumewashuhudia Simba wanasema kwamba we have nothing to lose, hakuna kitu cha kupoteza, lakini substitutions ama mabadiliko ambayo aliyafanya Biashara yalikwenda kuleta athari pia kwa namna moja au nyingine kwenye swala zima la kuwashambulia Simba.
Kama ulivyosema wewe mwenyewe kwamba waliona kazi ya kipindi cha kwanza imeshakamilika kwa maana ya kupata matokeo, na kama umechunguza vizuri, kulikuwa kuna migongano baadhi ambayo ilikuwa imeleta athari hasi kwa Simba. Shomari Kapombe nafikiri atakuwa amekimbizwa hospitali. Enoki Inonga Baka na nafikiri amepata majeraha, ameingia Kennedy Juma. Nafikiri mwalimu alipoona hivyo na anagundua kwamba ana mchezo wa kimataifa na michezo mingine ambayo iko mbele yake, akaona wapumzishe baadhi ya wachezaji wakiwemo kina Pape Ousmane Sakho pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo naangalia ni kama yale mabadiliko ya Simba na uwepo wa Bernard Morrison ndani ulikuwa unaashiria kwamba hayo matokeo yanatosha na sasa hivi tucheze tukiwa tunatunza energy, tukipata nafasi ya kushambulia basi tuweze kushambulia, lakini vinginevyo ni kwamba Simba wangeamua kwenda muda wote, nafikiri Biashara wangekuwa kwenye hali ngumu zaidi, kwa sababu walisha panic, wakawa wanacheza fouls ambazo kiuhalisia zilikuwa zinaonyesha taswira ya kwamba wametoka mchezoni. Biashara kuja kwenye goli la Simba ni kwa sababu Simba walikuwa wameamua kutunza hiyo energy kwa mchezo wa leo. Na penalti ulioizungumzia Meddie Kagere, nafikiri kwanza tumsifie Setuba kwa sababu amekuwa ni mzuri kwenye kucheza hiyo mikwaju ya penalti. Hiyo lazima tumpe kongole yeye James Setuba. Lakini cha pili nafikiri Meddie Kagere,
Tuwakumbushe tu ama tumkumbushe msikilizaji kwamba huyu ndo alicheza mkwaju wa penalty wa John Raphael Bocco mechi ya kwanza msimu huu.
Yes, mchezo wa kwanza kabisa, mzunguko wa kwanza. Na kwa Meddie Kagere nafikiri anahitajika abadilishe style ya upigaji wa penalty kwa sababu ni kama vile magolikipa wameshasoma namna yake ya kupiga zile penalty. Akibahatika golikipa akawa amekwenda kwenye wrong position ndio huwa anafunga, lakini naona magolikipa wameanza kujua kwamba anapiga wapi penalty zake. Kwa mantiki hiyo ni kwamba kama akibadilisha basi inaweza kuwa advantage kwa, lakini akiendelea hivi nafikiri magolikipa wengine watakuwa wanajifunza tu kwenye penalty ambazo wengine wameshazicheza, kwa sababu amekuwa anapiga penalty za aina hiyo mara nyingi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa goalkeeper kupredict kwamba kama Medi anakuja kupiga basi atapiga kwa namna hii na atapiga kwenye sehemu hii. Unless otherwise, tumeona mchezo mzuri, tumeona mchezo wa kiushindani wenye hadhi ya Premier League, na kwa kipekee kabisa mimi ni mpongeze mwamuzi Martin Sanya pamoja na wasaidizi wake kwa kazi ambao wameifanya. Kiukweli tumekuwa tunapiga kelele mara kadhaa kuhusiana na waamuzi, lakini leo Martin Sanya ameutendea haki mchezo wa leo. Mahali ambapo alikuwa anaruhusu mchezo kwenda ulikuwa unakwenda. Mahali ambapo watu walikuwa wanajidondosha alikuwa anageuza, mchezo unahamia upande wa pili. Kwenye offside tumeona, nafikiri ni tukio moja tu ambalo Medi alikuwa anaonekana anakwenda kuingia akanaswa kwenye offside position, lakini sisi ambao tulikuwa tunapata picha za marejeo tukagundua kwamba haikuwa offside. Lakini hiyo kazi nafikiri itakuwa kwa Othman Kazi kwenye kipenga cha mwisho. Unless otherwise mchezo ulikuwa ni mzuri na performance kuanzia kwa timu zote mbili mpaka kwa waamuzi zilikuwa superb kwa kweli. Tumeona michezo mizuri sana siku ya leo.
Naam, kwa sabu za Biashara ambazo zilifanyika, kijana anaitwa Eric Kwizera alionekana kuwa na cheche fulani hivi, unawanda kwamba mwalimu kwa nini alimwanzisha bench, lakini saa nyingine mechi ndio inavyokuwa. Labda tu tumwangalie Eric Kwizera na impact yake.
Nafikiri Biashara sio kwamba mwalimu alimwanzishia nje kwa maana hiyo unayoizungumzia wewe, lakini alikuwa anaangalia mpango kazi wa timu yake. Unapoenda kucheza na timu kama Simba hauwezi ukawa umecheza kwa mfumo wa kujiachia kwenye kila eneo.
Na hauwezi kwenda na idadi ya wachezaji ambao wengi wanakwenda kushambulia. Kwa hiyo lazima uwe na akiba ya wachezaji ambao wanakuwa kwenye substitution. Na unajua Eric, unamkumbuka Kwizera yule Mburundi, unamkumbuka eh?
Namkumbuka.
Sasa aina ya wachezaji wa aina hii ni wachezaji ambao kwenye eneo la katikati wao mind yao kwa sehemu kubwa wanakuwa kwenye offensive. Na hata Omar Chibada alipoingia wote walikuwa wanawaza kwenye kushambulia. Sasa nafikiri mwalimu wa Biashara aligundua kitu kimoja kwamba Simba sasa wameridhika kwenye matokeo ambayo wameyapata. Na moja kati ya watu ambao walikuwa wanatoa threat sana kwenye lango la Biashara alikuwa ni Shomari Kapombe, ambaye alikuwa anafanya Biashara muda wote wakae nyuma, kwa sababu alikuwa anakuja anakuwa sehemu ya mtu wa tatu ambaye alikuwa anatengeneza nafasi za magoli. Kwa hiyo baada ya kuona wachezaji wengi wa Simba, Mohamed Hussein, Enoki Nonga, Pape Ousmane Sakho ameondoka, manake alianza kugundua kwamba mpango wa Simba sasa ni kutunza ushindi matokeo ambayo tayari wanayo. Kwa hiyo ili angalau upate goli moja, kwa sababu mwisho wa siku hizi nafasi za msimu huu zitaamuliwa mpaka na magoli. Kwa hiyo hata ukipata goli moja kwako inaweza kuwa ni advantage kwenye mwisho wa msimu. Kwa hiyo aligundua kitu akaona okay, hatuna cha kupoteza, tumeshafungwa magoli matatu. Kwa hiyo kama tumefungwa magoli matatu na Simba ameamua kucheza mpira kwa kutunza energy, basi acha tuingie tushambulie tuone kama tutapata chochote. Nafikiri kama Judika Mafie kama angekuwa kwenye utulivu angeweza hata kupata goli moja, lakini vinginevyo ilikuwa ni plani ambayo Simba waliitengeneza kutunza energy, ndio Biashara wakaamua kuitumia kuweza kufanya mashambulizi kwenye kipindi cha pili.
Haya, shukran sana Geoffrey Mwamnyanyi, lakini pia asante sana wewe msikilizaji ambaye umekuwa nasi kuanzia